Mais avant de commencer, s'il vous plaît, n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour ne pas manquer nos prochaines publications. Top, c'est parti.
Tueleze.
Basoda wamekuya mai masazi masasi iko nalie, wanakuta tunaikala tu mundani vile tushajifungia. Musikango alikuwa shalala pale hivi na kukikwembe, ndio mara mama wanaanza kuya kusema sasa tuwapatie makuta shenjo wa mamake na wanalu na tunajifungia tu humu. Sasa tunaona kisi hatuna ko makuta, wametukosa ko makuta, wakakamata wao peke tukasha vicha vicha mamakuta mubetunga vile wanakamata wao peke wanaenda jitafutia mamakuta mubetunga paka wamepata. Humu mlikuwa mlikimbilia mama wa matungulu wa umu. Akakamata franga kinasha zitia mkikapo mumushashino. Finalement wakakunguta mvile mavikapo bana kia kutele franga mushashino. Zote wamebeba. Telefoni yangu ilikuwa kusharge huku kote walifika. Wanabomola charge yote. Banatosha tosha matelefoni zilikuwa mkusharge wakaenda nazo. Paka gisi yenye wametuacha ile jo hali yenye mnakutu mundani gisi basha fafa. Walikuwa na contrôler partout. Na huku nyuma kulikuwa visakisaki venye havina tena kazi yote walibomola.
Sasa pesa ni ngapi ambayo imebeba?
Bo pesa za ule mama yeye anasema ilikuwa 50,000. Zetu za restaurant zilikuwa zetulimisha zile asubuhi, ilikuwa hii enea karibu hata madi mili. Telefone mbili zilikuwa mule kusharge nazo wakazibeba. Ndio.
Sasa wewe uko na message gani kwa wakuu viongozi?
Bo wakuu viongozi message yenyewe nasema tu sasa wanakiangalia adui, wanaangalia nani ni adui na nani haiko adui. Juu mara mwana mu restaurant mwezi kala adui. Tunakia tumekia pigia wenyewe nao gisi nao wanaweza ingia tu wanaikala nao wanakula. Sasa tunaambia wakuu wenye vipi wanaweza tuchunga. Kama wanatuma watu mfuro mara moja basingie ingie manyumba vile ovyo ovyo. Ndio.
Na ulisikia namna gani wakati masasi nalia usiku, kucha masasi na iko nalia?
Bo masasi gisi haiko kusema bana mwa ulikucha masasi kuna lia. Masasi ilianja kose busiku tu sana paka gisi ilikia kata. Shebo tukoli masikio niko nje. Basi tukalamkia kwa barabara tukaleka movement kwa barabara ukaja tunasema tupime pigia watu akose batakula. Sasa kenye wametufanya hako na sisi tunakuwa desiti kumbe ndio vya hivi sasa kutakuwa na kwa kama janja maana yake ayumbe kutokea tena nje.
Tunasikia watu kwamba waliwagusa ovyo ovyo, ni kweli?
Ndio. Balikuwa nakuta sasa wanakosa kwa makuta wanakufungula kwa vikwembe donge partout wanagusa waangalie wapi kunaweza kwa makuta.
Na ile jambo naionaje?
Bosa vile tunakuta ni ubakaji, haiko tena kulinda gisi wanasemaka sasa wanalinda nani wa raia na mali yabo, haiko tena ile inakuwa kubaka njo wa mama ile. Juu mara moja hawezi tugusagusa mara moja mavikwembe vile kupenda baguse na maziba donge bashaka jua system yenye mama anaweka kama franc.
Ilikuwa busiku tusikia tu masasi ya mingi sana, ilikuwa mapande ya ma 1h du matin, hatui kama zilisemea wapi. Me tushangala tu asubuhi hapa ngambo yetu tunakuta ukichwa ya mtu bashaitia kumuti, hatukujua chechiliendelea busiku.
Ilikuwa kichwa ya nani?
Ilikuwa kichwa wengine biko wasema ipareke ilikuwa kichwa ya msolda. Ilikuwa kichwa ya msolda.
Sasa wakati uliona kichwa ishakuwa pale, ulijisikia namna gani ama ulipokea ile message namna gani?
Nilisikia hoga mingi sana juu hatujui kama kulikuwa nini busiku, hatujui na chechilia cha kichwa ya msoda inapatikana pale. Tulisikia hoga antuka hatukuelewa. Hatukuelewa chechilipitikana antuka tulisikia hoga sana. Na apre pale njo tuliona majeshi wakakuya badeploye huku kwetu Furu. Antuka bale basoda madega zapata ze bamefaa huku, basi wanaiba, wanabeba makuta ya watu, wanabeba matelefone ya watu, wanaingia mu maduka ovyo ovyo, mu manyumba ovyo ovyo, mamoto za bataximene zishabebewa. Vraiment hatuelewe kama ni nini finalement.
Sasa wewe uko na message gani kwa wakuu viongozi?
Kwa ku viongozi message yenye naweza sema antuka probleme yote tu ni aba basoda bebasha batiatia huku kumakaa ovyo ovyo mehake na majengo hizi makaa njo ziko natukosa natutesa sana. Message tu yenye mimi nabambia batutoshe basoda huku, batutoshe basoda huku juu wakati basoda balikuwa na habiko huku tulikuwa naishi mzuri sana. Mais depuis banabaleta huku njo hivi vya hivi vinanja onekana. Message tu yenye mimi nasema basi batuache na salama, batoshe basoda baende gombana kule kwenye mavita, njo kwenye kuko nafasi hapo, bila mnafasi yetu sie ba population.
Jambo.
Jambo, hapa ni Mama Kristele.
Kwa majina ni nani? Wewe tueleze ni nini ambayo iliwafikia leo asubuhi?
Basoda walitokelea huku Furu, wakakuya wakakuta tuko nujisha hapa Mandale, wakakuya wakatafuta tafuta wakabana bana watu, kisha njo walikia bana kingi humu mwa Mandale, wakasema baseme ose njo wazazi wetu na wakaka wanalu, mulete franga, mulete matelefoni, alo nye bababa nye njo banalu, mupite mutoke nje, tuko na baua, tuko na baua leo tutabakatakata. Njo vile wakacheki wakakamata franga zilikuwa msakame, wakabeba wakatafuta tafuta wakakamata bababa wakawatupa nje. Basi ai antuka huku Furu huku kotea huku La Victoire tunateseka sana sana juu basi bashafaa vyote vye wanapenda, basi hatuna cha kueleza.
Ndio wewe una uko mchuruzi wa Mandrakwa Mandale.
Wa Mandale.
Tueleze ulikuwa walikubeba kwa pesa ngapi?
Ze nilikuwa nanishujisha sijue juu zilikuwa msakame zenye nilikuwa nanisha nani njo sasa niliwaona nikazitupa hapa, ilikuwa karibu 35,000. Njo vile msoda akasema mama shimama shimama, hizi palikuwa washabeba za msakame. Njo mwingine akashimama akasema mama shimama pita kule. Njo akakuya akakunguta kunguta akatafuta akatafuta akakuya akakutanisha ile 35,000 na akatia mposhe. Njo vile akapitiza bababa nje alo mupite tuende nye mko ba maimai. Njo vile vilipitikana, basi tushateseka akia muhali ya mubaya juu kila mtu kufuru basha mkuta ke ni adui, hatui kama tuko nabo probleme gani viko na kia tu viko fashe ose tuko banaru tuko ba maimai ba mama ba maimai donge viko nafika huku wanafaa kila kitu yote yenye wanapenda.
Sasa tunaona leo asubuhi kichwa ya msoda inakatiwa, wanaitia kumuti. We ile jambo ulipokea namna gani?
Ile jambo kila mtu akuchipokea juu kameme kutia kichwa ya mtu kunani sie wote akukua mwenye chilifurahisha ta no gisi biko nasema mbose njo betuli nani senjo tolebefaa umusha tukatakata basi antuka chila biko natukosea macho juu basi vile vinasone mubaya.
Asubuhi tuko humu kama kawaida yetu, kila siku tunalamkiako humu kumandale. Sasa tulikuwa muna tuko na kunya mandale. Bo tukesikia fujo na kwa kule nje kubarabara, oh basoda biko furu, oh wapi? Sie hatujue vile tuko mtuko na kunya. Lakini apres saa kidogo tunashangala basoda wanakia fungulisha mlango, sie natusha jifungia humu mumandale. Tuko na kunya tunashangala njo wale wanaingia na kwanza tumenase kutuelekezea mabunduki. Onjo vile nyenjo babibi humu baba maimai tunabaua. Tulikuwa nekala na bapapa bambili bashofere ba mparkingi. Njo vile kutucheke kugusa namu maziba nao kumbele kuviungo vya siri kutafuta franka na matelefone, bakibeba matelefone zetu. Habaone na hali yetu sie ba mama. Mie mama ndakuwa mumai kuanzia kunini? Wanakia wanachezea kumaziba, maana wanagusa fasi yote, wanabeba matelefone, wanabeba na franka zote zenye tulikuwa nazo. Basi furu sie tulisikia kama seme ngambo za kule kama kukilalo walipata ko maiti. Waliua mtu. Sie hatujui musodai.
Mtu gani?
Me sie hatujui, hatukwenda na mona, tuko tunaviona na kumatelefone, sie hatujui juu hatukukua. Sie tulikuwa tukumandale njoko walitukuta Waisha beba franka banabeba na matelefone.
Sasa we pale walikubeba kunini leo?
Walibeba telefone yangu. Sikukuwa njo na makuta.
Na wale bapapa venye walikuwa pie usi ni wanani? Tueleze kuhusu wale bapapa venye.
Bapapa benye mumoya anashindaka muparkingi ni mshoferi. Na mwingine anarandaka mambao tu hapa kukilalo. Hapa kukilalo. Na anarandiaka pale mambao, anatengenezaka pale himakiti. Njo vile na kuwasimamisha kuwabeba, oh abo njo bamai. Wakenda nabo. Njo hatujue kama mpaka sai basha baacha ubie.
Basoda walitokea huku mparkingi na wengine wakatokea huku chini. Kisha kusema mimi nibebe petit pois niende iweka nani petit pois nani mudepo. Kisha mimi na vichama kule basoda wanaanza piga masasi. Basoda sasa walianza piga masasi nikafichama. Na nishaacha pale mzigo wangu ya matungulu. Kisha kutoka kule kwa nilifichama nakuta basoda bashabeba matungulu.
Ilikuwa mifuko ngapi ya
Nilikuwa mifungo kenzi ya matungulu.
Sasa kwa leo huku unatumika namna gani?
Leo siko natumika nisha ikala vile juu sina tena zingine makuta za kutumika.
Uko na message gani kwa leta?
Mie wanirudishie kidogo wangu yenye nilikuwa nayo. Ndio message yenye napana tu. Basikuwa natuchunga vile na viko nabeba na vitu wetu.
Uko na
La Victoire bo masasi ilianja na vendere jana, tunakosa kama masasi ni za nini bo, inakia fika mpaka inere mpaka inakia fika sengere, masasi ngali nalia, tunakosa kama ni nini. Sie tuliwaza kose inakuwa banalunjo banaingia me, kumbe haikukuwa hapo, ilikuwa tu basoda yetu. Tunakosa sasa probleme ilikuwa nini? Bojo na bana wewe bashajua huku ambubo huku kwetu ni kwa mbaya, Kuko ba maimai. Njo tunakuta soda moya bashakata kichwa yake kule chini. Sasa tunauliza probleme ni nini? Njo nyie bo nyie njo mnatusemeaka, mungepima kwanja kuuliza kwanja bakubwa bakubwa nabo kama balirezonejwa nini. Njo hatutaishiki mwi hali ya leo kukuwa na kimbia kimbia wakwetu. Kwetu ni kule yulu ndenda lala unamuna gani ile fujo nisha kuu. Njo ilifo munaangalia gizi mutakuwa nasema munawaambia vile vyote viishe, ile makaba zitoshe, watu ache libre, tubakie mugine kaa haikwake mugine. Soda na kuwaka mupori na kufrontiere, kazi yake haiko muvile. Hapa sasa hivi wakati yenye vile vinakuwa masasi bana bouleverser watu mchana, banaingia kwa marestaurant bananja kula machakula za watu. Njo kusema nini? Matelefone za wamama zinanja enda, ba victime njo bananja bebeo. Unakuta ba garso mukari kuna lamuka we njo banabeba. Alors ke vile vilikuwa na vishaisha zamani, vile vyao kama baligombana kule vishaisha. Sasa mungetusaidia vile viishe, batoshe ile makabo kule, wale bakubwa bakubwa kwanja baikale. Mugine haitakuwa nakuwa hivi kila siku. Ifo bana ikala.
Vasoda wanaingia mu marestora, wanatunyanyasa, wanabeba makuta, wanabeba matelefoni, wanakula na machakula,
Kama hapa wale kula chakula gani na chakula gani?
wanakula loso, wanakula maragi, wanakula yote na mboka. Vasoda wanaingia mu marestora, wanatunyanyasa, wanabeba makuta, wanabeba matelefoni, wanakula na machakula,
Kama hapa wale kula chakula gani na chakula gani?
wanakula loso, wanakula maragi, wanakula yote na mboka.
Sasa kwa sasa kazi yako inakuwa namna gani?
Inakuwa ovyo, wananibeba na makuta yote nye nishausha bugali wa asubuhi 10,500.
Ngapi?
Wakubwa wawambie me wanatukosea sana
Basi asante.
Kisha wanasema wanatupika sasa masasi.
Ilikuwa kusa ngapi?
Ah, sasa ngapi hapa sasa hivi kumadizere hapa hapa sasa hivi.
Kumadize.
Nilikosa kama kunakuwa nini juu ni vitu hatuvizoe tena. Tulikuwa naza tumekuwa huru juu walikuwa basha wapeleka. Njo tuko na shangala kila siku busiku ni masasi tiki.
Pia unaiona namna gani?
Sie hatujue ba maimai kwenye biko, hatubajua hata. Utenda kushamba banenda kukimbiza wasode nyewe. Na ambuko mumaimai. We mumama kila mtu ni mumaimai.
Sasa wewe uko na message gani kwa wa FARDC na kwa wa Mai Mai?
Ba FARDC nye baende. Bametutesa sana.
Na message gani yenyewe uko nayo kwa wale vijana ba Mai Mai?
Ba vijana ba wapi?
Sasa unaweza washauria?
Hatu miesi bajui, si abaonaka hata siku moya.
Juu kila mtu kumfurisha kwa tu mumaimai na tutakonsidere maimai sa mtu gani?
Kila siku sie batu kwa ba maimai.
Sie wote huku ni bamama ni bamai.
Hatujui ba maimai, me bale basoda njo benye tunaonaka banapita huko. Hapo njo biko natusumbua. Si hatujui ba maimai. Wende kushamba waende kukimbiza.
Uko tu mumai.
Dadangu amefaa desmene balimkimbia kako mshamba mpaka leo achaka vunjika iko kudao.